Somo tunaloanza nalo linasema sababu ya unayopitia. Sababu ya unayopitia. Na namuomba Roho Mtakatifu nisikimbie. Twende taratibu. Muda ukiisha tutaishia hapo hapo, tutaendelea wiki nyingine. Lakini kitu ambacho Roho Mtakatifu amesema na mimi kwa ajili ya watoto wake, watu waweze kupata chote kwa uhakika. Unaweza ukawa na maswali mengi sana ya kwa nini watu ambao wanamwamini Mungu hawasogei, au kwa nini wewe vitu vyako haviendi, lakini kuna wengine wa upande mwingine ambao hata hawamwamini Kristo vitu vyao vinasogea. Na muda mwingine unaweza ukawa unamlaumu Mungu, kwa nini changamoto hii ambayo ninayo imekaa kwangu muda mrefu na kwa nini haiondoki? Inawezekana ukawa mwingine ni kazi, umetafuta miaka na miaka na unatoa sadaka na unamwamini Mungu, lakini kazi haiji. Mwingine inawezekana anatafuta mume au anatafuta mke na anamuomba Mungu kweli, lakini hiyo kazi haipati. Wiki chache zilizopita nilikuwepo nchi fulani, kuna marafiki zangu nikakutana nao ambao nilisoma nao, nimegraduate nao miaka 12 sasa imepita, na wao mpaka leo hawajapata wenza wa maisha. Kwa katika maongezi wakawa wananiambia, wewe umefanyaje ji? Mbona sisi tunapata shida kiasi hiko? Na wana kila kitu, wana uwezo mzuri, wana maisha mazuri na wameokoka, lakini kupata wenza imekuwa ni tatizo, ni changamoto. Kwa hiyo kila mmoja kuna sababu ya kile anachokipitia. Na katika somo hili ukiweza kujua hiyo sababu ambayo unapitia, kuna namna utaweza kuchomoka. Hilo ndo nalotaka nikukuhakikishie. Tulijifunza aibu itesayo, tunakumbuka eh? Na kuna aibu kwenye maisha yetu zimeondoka. Kwa sababu maarifa ni ufunguo. Ukiwa na maarifa, unapokwenda mbele za Mungu, Mungu anajua unachokiomba. Ukiwa na maarifa, unapokemea upande wa pili wanajua unajua unachokikemea. Yesu alimshinda shetani kwa sababu Yesu alikuwa na maarifa. Hawa alidondoshwa na shetani kwa sababu Hawa hakuwa na maarifa. Biblia inamuita mwelevu. Ni mtu anayetumia hila. Kwa hiyo anaangalia kitu gani haukifahamu, anatumia huo mwanya kusababisha kuleta uharibifu kwenye maisha yako. Lakini ukishamjua, muda mwingine hauhitaji kuprove kwake kwamba unamjua, ila tu unasimama katika kweli. Shetani akamwambia Yesu, kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe kuwa nini? Kuwa mkate. Unadhani Yesu alishindwa kuligeuza jiwe kuwa mkate? Alikuwa anaweza, si ndio? Na amefanya, aliweza kuwalisha watu 5,000 kwa mikate tu mingapi? Na samaki wangapi? Wawili. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya hivyo, lakini shetani ni mjanja. Kama angefanya kwa neno la shetani, angekuwa hajamtukuza Mungu, amemtukuza nani? Shetani. Sasa muda mwingine watu wanataka kuprove kama sisi tumeokoka. The moment una prove kama kweli wewe unaweza fanya hivi, fanya hivi, utafanya, alafu Mungu anakaa pembeni, kwa sababu utukufu hauendi kwa Mungu, utukufu unaenda kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukijifunza hili somo, ninataka nikuhakikishie tutakapofika mwisho, tukiziruhusu nguvu za Mungu zitapita kwa namna ambayo hujawahi kuona. Pa kutujaza atatujaza, pa kututoa atatutoa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko tayari kuingia darasani? Wangapi tuna madaftari yetu na peni zetu? Ninaomba masikio yako. Mwambie jirani yako, naomba usinidisturb. Mwambie kwa hizi dakika 40, hemu niache kidogo. Alafu kama una simu yako hakikisha umeweka ile flight mode. Isije kaonekana sema mama mwenye nyumba ndo anakuambia ile pango yangu na kufukuza leo.
Unatoka nje unaenda kupiga mama, nivumilie kidogo ndo namsihi Bwana nipe hiyo pango. Weka flight mode, alafu weka silent, alafu tulia tuweze kumwona Mungu anavyotaka kufanya jambo lake. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kitabu cha Marko mlango wa kwanza mstari wa 9 mpaka wa 13. Marko, msomaji? Marko mlango wa kwanza mstari wa 9 mpaka 13.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Marko ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 9 hata ule wa 13. Neno la Mungu linasema, ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareth ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordan. Mara alipopanda kutoka katika majani, akaona mbingu zikipasuka na Roho kama hua akishuka juu yake, na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu niliyopendezwa nawe. Mara Roho akamtoa aende nyikani, akawako huko jangwani kwa siku 40 hali akijaribiwa na Shetani. Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu, na malaika walikuwa wakimhudumia.
Amen. Hii story tumesoma sana, tunafahamu jinsi ambavyo Yesu alipokuwa anataka kuanza huduma yake, na kabla hajaanza huduma yake ilipaswa akabatizwe kwanza, kwa sababu ilikuwa ni taratibu kipindi cha Yohana, na Yohana walimwamini kama nabii na waliamini ubatizo wake, ubatizo uliotoka kwa Mungu. Na watu wengi ukisoma historia ya Yohana walienda wakabatizwa na Yohana. Lakini nataka tumwangalie Yesu. Huyu Yesu mwana wa Mungu ambaye Mungu alimleta kwa ajili ya ondoleo la dhambi, atuweke tuwe huru, atupatanishe tena sisi na Baba. Na alikuja kama mwanadamu ingawa ni Mungu. Na tutamwangalia jinsi alivyopita yeye na sababu alizozipitia katika njia yake, alafu utajiweka na wewe katika situation yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu ukisoma mstari wa 9 inasema, ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareth ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordan. Ukisoma Biblia, kila sehemu alipotaja chochote kina maana, na usipoiangalia ile maana kwa ukubwa unaweza ukawa na miss point. Kwa hiyo kila kipengele ama kila neno aliloliandika kibibilia lina maana kubwa sana. Biblia inavyosema ikawa siku zile, manake ni siku ambazo Yohana alikuwa anaendelea na kazi yake ya kubatiza. Na Yohana na Yesu wamepishana miezi 6 tu. Sisi tunafahamu historia yao, eh? Wakati Mariam anamtembelea Elizabeth ulisema ni muda ulikuwa wa utofauti wa miezi 5. Wakati anamtembelea naye Roho Mtakatifu akaja akamjaza. Kwa hiyo wakati Elizabeth yuko mbele walikuwa wamepishana, Yohana na Yesu walikuwa wamepishana kwa miezi 6. Lakini unaweza ukaona kwa muda wote wa miaka 30 Yesu hatuoni ameanza huduma popote. Ila Yohana waliyepishana naye miezi 6 ana huduma ambayo nchi yote ya Yudea na Galilaya inamjua Yohana ni nani. Tofauti ya miezi 6 tu. Lakini ukiangalia Yohana amesogea sana kwenye mafanikio, na Yesu hajasogea, hajaanza, hana hata mwanafunzi mmoja, hana hata mtumishi mmoja.
Kwa maana nyingine, unaweza ukawa umesoma na mmemaliza wote chuo na wenzako, ila mtakapokuja kukutana, mwenzako amekuacha hatua 100, wewe hata hujaanza kupiga hatua. Nakumbuka kuna siku baada ya kumaliza degree yangu ya kwanza, nikakutana na sio kukutana, nikiwa nimeenda kufanya degree yangu ya pili nchi nyingine, watu wakaanza kumuongelea huyo mtu. Walipokuwa wanamuongelea wakasema ni Mtanzania. Wakasema na amewekwa katika listi ya matajiri vijana Afrika. Nikawa interested kujua ni nani. Wakataja jina la kwanza. Nikashtuka. Wakataja jina la pili, ni mtu ambaye nimesoma naye kidato kimoja PCM Azania, form 5 na form 6, analala kitanda cha juu, mimi nalala kitanda cha chini. Na hakuweza hata kwenda chuo, nadhani aliacha chuo yes, mwaka wa pili aliacha chuo, akaingia kufanya biashara. Kipindi hiko tunaongea, mwenzangu ametajwa na Forbes. Tunajua Forbes eh? Jalada kubwa duniani linalotaja watu ambao wameendelea. Forbes imemtambua kama tajiri kijana chini ya miaka 30. Dunia inamtambua. Niliposoma nilishtuka. Nikasema jamani, huyu ninamjua. Nimelala naye kitanda kimoja, yeye analala juu, mimi nalala chini. Muda mwingine tunaenda kula wote kwa kukopa. Lakini tofauti yetu, mwenzangu sio tena katika lile cycle ya kwangu. Mwenzangu amekimbia sana, mimi ndo kwanza natembea taratibu. Ninapambana na elimu, mwenzangu hapambani na elimu, anapambana na namna ya kusaidia nchi. Niliporudi nikakutana naye. Nilipokutana naye anaongea kama kitu cha kawaida. Alivyoanza biashara, mamake alivyompa mtaji, mtaji wake ulivyoongezeka, akaenda China, akaanza kutuleta vifaa, baadaye akapata tenda kubwa ya serikali kubwa ambayo ikamsababisha kuwa tajiri mkubwa sana. Nikakutana na rafiki yangu mwingine, naye sasa anafanya kazi, ameajiriwa, akaniambia umemwona fulani? Nikasema nimeona. Sema anaendesha Range new model ya mwaka huu. Nimemwangalia mpaka nikageuka, nikasema huyu simjui, kwa aibu ambayo ipo. Wakiniambia unamjua, mbona maisha yenu hayafanani? Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa neema ya Mungu na sisi tumepiga hatua. Nataka nikutie moyo, usiangalie ni wangapi wamekimbia wakakuacha, ila kuna sababu ya Mungu kusababisha wewe hivyo ulivyo. Yesu anakwenda kwa Yohana. Yohana dunia nzima inamjua ni nani, lakini Yesu hakuna hata mtu mmoja anayemjua Yesu ni nani. Yohana na Yesu mama zao ni marafiki. Yohana na Yesu wamepishana miezi 6, lakini ukiangalia mtu akimwambia jamani, huyu Yesu mnayemuona na Yohana ni ndugu, hakuna mtu anayekubali. Yesu akiwaambia jamani, Yohana nimesoma naye, Yohana nimekaa naye, Yohana nimekuwa naye, kwa sababu ya ukubwa wa Yohana hakuna mtu anayeweza kumsikiliza Yesu. Kuna watu ukianza kuwataja kwamba nimesoma nao ama nimekaa nao, hakuna mtu anayekuamini. Kwa sababu wakikuangalia hali yako ya maisha, wakimwangalia na yeye, kuna utofauti mkubwa sana. Muda mwingine ni vyema ukawa unachukua picha na kila mtu unayekaa naye, kwa sababu huwezi kujua kesho yuko nafasi gani, na utakuwa unamtafuta kesho, huwezi kumpata huyo mtu. Ninakwambia hata ulikaa naye baada ya ibada, chukua picha pamoja naye. Kwa sababu mipango ya Mungu sio mipango ya mwanadamu. Unajua wanadamu tunapima kwa macho, Mungu anapima kwa kusudi lake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Biblia yangu inaniambia Yesu alikuja Nazareth ya Galilaya ili abatizwe na Yohana. Na Yohana alikuwa yuko sehemu inaitwa Jordan, mto Jordan. Ukiangalia umbali ambao Yesu ametembea kumtafuta Yohana ni zaidi ya kilomita 45 kutoka Nazareth kwenda Jordan. Yesu anatembea umbali wote, anamtafuta Yohana ili aweze kumbatiza. Swali la kujiuliza, Nazareth ya Galilaya kulikuwa hakuna maji? Yalikuwepo. Nazareth ya Galilaya ilikuwa anashindwa kumtafuta mtu yote ambatize. Na yeye ndani yake anajijua kabisa mimi ni Mungu, lakini kwa nini anamtafuta Yohana?
Kwa nini Yesu anatembea umbali wote huo zaidi ya kilomita 40 anamtafuta Yohana Mbatizaji? Na kipindi kile hakukuwa na magari, maanake usafiri rahisi ni miguu ama punda. Kwa hiyo mwendo wa kwenda masaa mawili mtu anaweza akatumia siku nzima au siku tatu. Yesu anafanya jitihada zote hizo, anatembea umbali mrefu, sio kwa sababu anatafuta maji, hata maji Nazareti yapo, ila anamtafuta Yohana mwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inaniambia akatoka Nazareti ya Galilaya akaenda mpaka Yordan. Sababu kubwa Yesu alikuwa anaitafuta, kuna features ambazo Yohana alikuwa nazo na Yesu anaziona. Akimwangalia Yohana anasema hiki kitu alichokuwa nacho Yohana na mimi ninakitaka. Yesu sio kwamba alichagua kila mtu aweze kumbatiza. Kuna aina ya mtu Yesu alikuwa anajua kabisa, huyu akija kunibatiza kuna mbingu inafunguka. Huyu akiweka mkono juu yangu kuna roho atashuka. Huyu akinimwagia maji yake kuna breakthrough itatokea kwenye maisha yangu. Kuna location ambayo Yesu alikuwa anaitafuta ambayo kwenye Nazareth hiyo location ilikuwa haipo. Wapendwa, kuna kitu tunaita spiritual portal. Spiritual portal ni sehemu ambapo Mungu anakuwa anashusha nguvu zake kupitia hilo eneo. Hamjawahi kuonaga vijijini kwetu kuna sehemu naambia usipite katika ule mbuyu au usipite hii njia. Kwa sababu gani? Kwenye ulimwengu wa roho nguvu za giza zinatumiaga maeneo maalum kufanyia shughuli zake. Manake hata Mungu kuna sehemu maalum Mungu anaamua kuachia nguvu zake kwa wakati huo. Kama mnakumbuka Yakobo akiwa anakimbia, kuna sehemu akafika akalala, alafu malaika akaona wanafanya nini? Wanapanda na kushuka. Akasema, he, kumbe mahali hapa yuko nani? Yuko Mungu. Maana ile sehemu ilikuwa ni poto ambapo Mungu alikuwa anapanda na kushuka, anafanya mawasiliano na Yakobo. Manake kwa Yesu alikuwa anajua kabisa, nitatembea mwendo mbali, nitatumia gharama, kama kulala nitalala, kulipia nitalipia, lakini kuna kitu nakitafuta ambacho anacho Yohana. Ukiweza kujua hii siri, hautakuwa unawaza kwa nini nitafute, kwa nini nimepanda mabasi ninakwenda kusali reality. Kuna kitu reality unakiona unasema hiki kitu ndio ninachokitaka mimi. Sio kwamba makanisa hayapo. Ninataka nikuashue kutoka nyumbani kwako mpaka kufika Diamama kuna kanisa zaidi ya 100 umeruka. Kwa nini umeruka makanisa yote ukaja Reality of Christ? Unajua katika Reality of Christ kuna maji ya Yohana nayo yatafuta. Reality, kuna siku nikiwekewa mikono kuna roho, mbingu zitafunguka. Kama ni eneo la biashara, kuna mbingu itafunguka kwa ajili ya biashara yangu. Kama ni kazi, unaamini iko siku nikikutana na Yohana wa reality, ndoa yangu imepona. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho ukiangalia kwetu sisi unasema walichonacho watumishi ndicho ninachokitaka mimi. Ukimwangalia Sunbella unasema no, kuna watumishi wengi lakini kuna kitu Sunbella anacho ndicho ninachokitafuta. Kuna kitu ukiangalia kwa John unasema no, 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 no. Kuna watumishi wengi na wamepakwa mafuta, lakini sio kila mtumishi ana kitu ambacho John anacho. Hicho ndio kimekusababisha leo hii umekaa na unanisikiliza. Tuendelee na darasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa miaka 30, kwa nini Yesu hakubatizwa akiwa na miaka 18, 12, 15, 20 mpaka amefika anataka kuanza huduma yake? Manake Yesu alifanya utafiti mkubwa sana wa kujua ni nani anayeweza kufungua kitu ambacho kiko ndani yangu. Swala sio kuanza huduma, alikuwa na assurance ya baba yake. Assurance ni kimoja, lakini cha pili ni nani anaifungua hiyo assurance ndani yako. Mpendo, unaweza ukawa una sauti ya Mungu amekwambia we ni mfanyabiashara. Unaweza ukawa una sauti ya Mungu, Mungu anakuambia we ni mtu mkubwa sana, lakini asipotokea Yohana kuweza kuondoa kizibo, iko kitu kitakufa ndani yako. Utakuwa ndani yako unajiona ni mkubwa, lakini kwa sababu hakuna Yohana aliyekifungua, iko kitu hakitokei.
Mungu mbinguni ameshamaliza, amekudesign wewe kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini kunahitajika Yohana duniani atakayesababisha kuondoa kizibo ili kile kitu cha ndani kiweze kuja juu. Yohana ukimwangalia anavaa singa, Yohana ukimwangalia anavaa ngozi, lakini light ungejua Yohana ndo amebeba funguo wa huduma ya Yesu maisha yake yote. Yesu hakumwangalia Yohana kama mtu wa kawaida, ila Yesu alimwangalia Yohana katika spiritual eyes, katika jicho la kiroho. Alimuona Yohana hata kama wengine wote watamdharau, lakini kuna kitu changu ambacho Yohana anacho. Unaweza ukamwona mtu ukamdharau, unaweza ukamwona mchungaji wako ukamdharau, lakini light ungejua huyo mchungaji wako unayemdharau ambaye anatembea kwa miguu, wewe unatembea kwa gari, ambaye amepanga na anafukuzwa kodi, wewe una nyumba nzuri unakaa, ana hatima ya maisha yako ya baadaye. Lakini kwa sababu tumefungwa katika ulimwengu wa roho, hatuheshimu wale watumishi ambao wanatuongoza, hatuheshimu wale watu wanaweza kutushika mkono, tunawapita. Kuna neema ya mbingu kufunguka, hazifunguki kwenye maisha yetu. Imagine kama Yesu asingeenda kwa Yohana. Imagine kama Yesu asingekutana na Yohana, mbingu zingefunguka wapi? Alichokuwa anakitafuta Yesu sio tu maji, ila maji yaliyotoka katika mkono wa Yohana. Alichokuwa anakitafuta Yesu sio neno tu, ila neno lililotoka kwa Yohana. Yohana wako ni nani? Yohana wako yuko wapi? Yohana wako ana maji ya kukuvusha? Yohana wako ana neno la kukuvusha? Au umemwacha Yohana ukamtafuta Peter? Ukimess up katika kumtambua Yohana, kuna vitu kwako havitokei. Imagine Yesu angekutana na kuhani ambaye angembatiza, unadhani mbingu zingefunguka? Au Yesu angekutana na Farisayo ambaye anajua sheria na kila kitu afu akambatiza Yesu, unadhani Roho Mtakatifu angeshuka? Kumbe muda mwingine mbingu ziko tayari kufunguka, Roho Mtakatifu yuko tayari, Mungu yuko tayari kutupa breakthrough kwenye maisha yetu, lakini sehemu na mtu sahihi tumekosea. Na kwa sababu tumekosea mtu sahihi, kuna mbingu hazifunguki, ingawa mbingu ziko tayari kutufungulia. Katika ulimwengu wa roho kuna levels za namna ya huduma ama namna ambavyo watu wanamjua Mungu, na kadri unavyomjua Mungu ndivyo nguvu za Mungu zilivyo, na ndivyo Mungu ni rahisi kutuhudumia. Sasa watumishi pia wanatofautiana. Kuna watumishi ambao ni watumishi kabisa wa Mungu, lakini hawawezi kufungua mbingu yako, ila wana uwezo wa kufungua mbingu ya mtu mwingine. Kuna watumishi wa Mungu kabisa wana uwezo kukusababishia changamoto ambayo unayo iondoke, na kuna wengine hawawezi. Usiseme huyu ni ana Mungu, huyu ana Mungu. Hapana. Kuna namna level katika ulimwengu wa roho zinatofautiana, ingawa wote ni watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pale Reality kuna mzee mmoja yupo, basi nikawa ninaongea naye katika one to one. Akaniambia, mwanangu Godi, huu ni mwezi wa 6 sijatoka hapa Reality, na anatokea Mbeya. Nikamwambia kwa nini baba? Akasema kwa changamoto ninayopitia mimi Sunbella sikuambiwa, ila nilishaita watumishi wengi kwenye changamoto, haikuwahi kutokea, sikuwahi kupata majibu. Ila niliangalia kwenye YouTube, nilipoona somo lake nilimwambia mke wangu tuondoke. Wakasema, wakaja da, wakatafuta kanisa lilipo, wakasema hatutatoka kwa sababu ndani yetu tunashuhudia hapa ndipo changamoto yetu itamalizika. Mpaka sasa ni mwezi wa 6 wapo, hawaachi kuja kanisani. Kwa sababu gani? Ndani yao wanajua tumefika Yordani, na kwa sababu tumefika Yordani kuna siku mbingu itafunguka. Kwako wewe, hiyo changamoto unayopitia umekaa nayo muda gani? Na je, una uhakika sehemu ambapo upo Mungu atafungua mbingu siku moja? Muulize mwenzako, mbingu yako inafunguliwa wapi? Amejibuje? Twende mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inaniambia mara alipopanda kutoka majini akaona mbingu zinafanya nini? Na Roho kama ua akishuka juu yake. Yesu anasema, mwandishi anasema, mara alipopanda kutoka majini.
Ukumbuke amesafiri umbali mrefu, amefika pale amekuta kuna wengine wanabatizwa, maana yake naye inabidi asubiri, si ndio? Zamu yake ikafika, akaingia majini. Alipoingia majini akabatizwa. Lakini wakati anatoka kwenye maji kuna kitu kikatokea. Biblia yangu inaniambia mara alipopanda kutoka majini, alipopanda kutoka majini, manake alipopanda kutoka kubatizwa, akaona nini? Mbingu zimefanya nini? Zimepasuka. Manake nini? Manake anaingia. Biblia inaposema mara ni kitu ambacho kimetokea kwa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema mara majambazi wakaingia, ni kitu ambacho hujafanya nini? Hujakitegemea. Lakini sema majambazi walikuja wakakaa nje, alafu wakagonga mlango wakaingia. Lakini ukiambiwa mara, au sehemu nyingine anasema kufumba na kufumbua, wateule watanyakuliwa. Maanake ni kitendo ambacho kitatokea kwa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anajua kabisa Yohana ana kitu changu. Yesu anajua kabisa Yohana kuna kitu ambacho nikienda akanibatiza kuna kitu kitatokea. Yesu anategemea angefika eneo lile kitu kingetokea, lakini hakuna kilichotokea. Yesu akaamini kama nitaingia majini kuna kitu kitatokea, alafu bado mbingu ikakaa kimya kijatokea. Yesu akaamini Yohana akinimwagia maji au akinizamisha kuna kitu kitatokea, alafu bado mbingu ikawa kimya, hakuna kitu kilichotokea. Ile ndio wakati unasema labda nikienda reality nikaombewa wiki hii uponyaji wangu utatokea. Alafu unashangaa unaombewa miaka mitatu, hiyo changamoto haitoki. Unasema labda nikitoa sadaka nitapata kazi. Unakusanya hela zako zote unatoa sadaka, halafu hakuna kazi inayotokea. Unasema labda nimekosea, labda niende nikaombe maombi ya toba na rehema. Unaomba maombi yote, halafu mbingu haipasuki ndani yako. Hakuna breakthrough inayotokea. Unasema labda nikikutana na mtumishi akaniwekea mkono, nikikutana na kuna mtumishi mtu mmoja nikikutana nasema naye, kwa changamoto ninayopitia siku Sunbella akiniwekea mkono changamoto yangu imeisha. Nikamwambia una uhakika? Akasema ndio baba. Nikamwambia sawa. Nikamtafutia appointment. Akaja akawekewa mikono ya kwanza, akasema lakini hamna, lakini nina amani tu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingine anayefanya ni Mungu kupitia wanadamu. Amina. Sasa kilichotokea kwa huyu ndicho kilichotokea kwa Yesu. Yesu mpaka anatoka majini hakuna chochote ambacho kimetokea kwenye maisha yake. Manake kuna maswali yakaanza kuingia ndani yake. Inaweza akasema, yani nimetumia gharama zote, nimetembea umbali mrefu, alafu mbona hakuna chochote kilichotokea? Mbona maji hakuna? Mbona sisisikii hata kutingishika? Unasema nimewekewa mikono lakini hata unyayo yani hata uchezi. Ili kanisa lina nguvu ya Mungu. Unahamu unaenda? Kumbe wait, kuna ile mara Mungu anataka kuifanya kwako. Kuna ile mara ambayo inakuja bila kutegemea. Kama ilitokea kwa Yesu, Mungu anataka kufanya kwako. Mungu anachokitafuta kwako, kuna obedience anaitafuta kwako. Maanake kuna kadiri, kuna kufika kwanza ule utayari. Kuna kusema ninavua viatu niingie ndani ya maji, utayari wa kuingia ndani ya maji. Mungu bado anasubiria, anasema ngoja kwanza, Roho Mtakatifu ngoja, kuna kitu nataka kufanya, lakini kuna moyo wake ninautafuta. Kuna kitu nataka kufanya, lakini mali zake zimeshikana na yeye. Kuna kitu nataka kufanya, lakini kuna kiburi bado kiko ndani yake. Kuna breakthrough ya utajiri nataka kuachia, lakini kuna kitu kimemshikilia. Hiko kitu kwanza nasubiri kiondoke. Kuna kitu Mungu muujiza wako anausubirisha, kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kiondoe kwanza. Muda mwingine kukaa kimya kwa Mungu sio kwamba mbingu zimefungwa, ila Mungu anakusubiria utoke katika maji. Muda mwingine Biblia inasema alipotoka majini mbingu zikafanya nini? Manake nini? Muda mwingine Mungu anasubiria uanze kufanyia kazi kile kitu alichokiweka ndani yako ili Mungu ajithibitishe kwa ukubwa.
Yesu alipojua Yohana Mbatizaji ni mtu sahihi, Yordani ni sehemu sahihi, hakutaka unabii mwingine. Una get your point? Yesu alipokuwa na uhakika kwamba mtu sahihi ni Yohana Mbatizaji na maji sahihi ni ya Yohana Mbatizaji katika Yordan, alikuwa na uhakika nikienda kwa Yohana nitapata breakthrough yangu. Na alipokwenda kwa Yohana, breakthrough ikatokea. Ingawa ameingia mbingu zimekaa kimya, na hadi anatoka mbingu zimekaa kimya, lakini kuanza kufanyia kazi imani ambayo ilikuwa ndani yake, mbingu ikatokea. Muda mwingine Mungu anasubiria afungue mbingu, lakini anatuangalia sisi tumeanza kufanyia kazi kile kitu alichoweka ndani yetu. Mungu amekwambia wewe ni mkubwa katika eneo la biashara. Mbingu zinatakiwa zifunguke katika eneo lako la biashara, lakini tukikuangalia hatukuoni katika biashara, tunakuona katika kazi. Mungu amekudesign wewe kuwa mtumishi wa umma, lakini Mungu akikuangalia hakuoni katika kazi, anakuona katika biashara. Kuna mbingu inayotakiwa kufunguka kwenye eneo ambalo Mungu amekudesignia, lakini hilo eneo mbingu haifunguki kwa sababu Mungu akikuangalia hakuoni katika hilo eneo. Mbingu haikufunguka akiwa Nazareth, mbingu haikufunguka akiwa Galilaya, ila mbingu ilifunguka akiwa Yordan. Manake nini? Kwa miaka yote 30, laiti labda angejua mapema akaenda kwa Yohana, inawezekana ndani ya miaka 20 mbingu ingefunguka. Kadiri ambavyo tunashindwa kutambua wapi ambapo kuna baraka zetu na breakthrough zetu, kuna muda tunazidi kupoteza. Na kadri tunavyozidi kupoteza muda, kuna vitu ambavyo Mungu anataka kufanya kwenye maisha yetu hatuwezi kuvifanya. Mungu anataka kuwa wewe ni mfanyabiashara hapa Dodoma, lakini kwa sababu mbingu haijafunguka kwenye sehemu ambapo Mungu kila akija hakukuti, utakuja kujua baadaye una miaka 60. Kuna mafanikio ya miaka 30 utakuwa umeyapoteza. Kwa hiyo kabla hatujapotea sana au kabla hatujachelewa sana, ni vyema tukajua mbingu yetu inafunguka kwenye eneo gani. Na wapendwa, mbingu ikifunguka umepata assurance ya Mungu. Mbingu ikifunguka umeweza kumsikia Mungu. Mbingu ikifunguka umeweza kuona lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Hata kama watu wote watakubishia, lakini una uhakika kwa sababu ulikiona katika roho. Ila kama mbingu haijafunguka na haujaona, leo utaambiwa anzisha vitunguu, utauza vitunguu. Kesho pika futari, utapika futari. Kesho kutwa pika vitumbua, utapika vitumbua. Ni kwa sababu gani? Mbingu haijafunguka, kuna giza, haujui eneo lako liko wapi. Yesu alipojua kusudi lake na alipotambulishwa, hakuhitaji kusikia chochote kingine, alisimama katika kusudi ambalo ameambiwa. Tunapitia kwenye maisha ambayo tunapitia ni kwa sababu kuna namna hatujaisikia sauti. Kuna namna mbingu haijatupa assurance kwenye hiko tunachokifanya. Kuna namna bado Mungu hajatuthibitisha kwa sababu hatuko sehemu sahihi. Kwa hiyo tunaendelea kufanya kwa mazoea yetu na kwa nguvu zetu, lakini mbingu haitufahamu. I know my father, spiritual father. I know him kwa sababu nimesoma naye. I know him kwa sababu nimekuwa naye. Aliniambia, "Ji, mimi nimeitwa kwenye huduma, sijaitwa sehemu nyingine." Na kwamba tulijitahidi sisi kulima pilipili. Huu mfano hata inatoaje? Tulishakuwa na mashamba pilipili. Mara kwanza yenyewe tunasema sisi ndio tumemaliza tu chuo, tuna harakati za kufanya biashara kubwa. Tulipata faida. Unaenda gunia moja unauza 50,000 sijui 60 zile. Yaani tulikuwa tuna pick up yetu moja inajaa, ukitoka unanukia pilipili tu. Tunapeleka wenyewe sokoni, tunapata hela. Jioni tunagawana, tunafurahi. Tukasema tuongeze mtaji, tukaongeza. Mbingu haikufunguka katika pilipili. Mbingu ilikaa kimya katika pilipili. Soko lipoanza kushuka, unapeka gunia unaambiwa uza kwa 500 au 800. Kwa hiyo unaacha pilipili kwenye shamba zioze tu. Na ndio ikawa mwisho wa mwanzo na mwisho kulima pilipili. Tukasema Mungu, tuko tayari kufanya kile ambacho utatuambia na mbingu itafunguka kwenye maisha yetu. Awapendwa, mbingu ikifunguka kwenye eneo ambalo Mungu amekuitia, hauna haja ya kustruggle.
Vitu vinaweza vikawa vigumu, lakini utaona mwanga katika maisha yako. Utaona kwamba mbona siendi, lakini ndio unaenda. Utasema mbona kama sisogei, lakini hupati hasara, una break even na kesho unafungua tena. Wakati wengine wanakimbia, wewe hukimbii kwa sababu una assurance ya Mungu kwenye hilo eneo. Ushai kumuonaga mtu anasema hivi, huyu ameolewa na huyu amekosa nini? Ushai kuonaga watu namna hiyo? Alafu mnamhesabia mwaka wa kwanza wana amani, mwaka wa pili, wa tatu wanazaa watoto, watoto wanaleta wajukuu, wanafunga ndoa, mnasema hata yule. Ni kwa sababu gani? Wakati wewe unamuona kwako kulikuwa kuna giza, kwa mwenzako kuna siri alikuwa anaiona ya mbingu kufunguka kwake. Kwa hiyo usimjaji mtu kwa macho yako ya nyama, ila mjaji mtu kwa macho yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mbele kidogo. Biblia yangu inaniambia, na Roho kama ua akashuka juu yake. Manake nini? Mbingu zinapofunguka, mbingu ikifunguka kwako, kuna ishara Mungu atakuonyesha kwamba hiki ni kitu sahihi kwako. Kwa Yesu, Biblia inaniambia huwa akashuka. Mbali na kitu chochote, huwa akashuka. Manake nini? Mungu anajaribu kumwambia Yesu, nimekupa assurance na hii ndio sign. Nimekutambulisha. Mnakumbuka wanafunzi wa Yesu, Yesu akamwambia msitoke, si ndio? Mpaka hapo mtakapoajiliwa nini? Nguvu. Alafu Roho Mtakatifu akaja kama ndimi za moto. Manake kulikuwa kuna ishara ya kwamba ndani yao kuna Roho Mtakatifu ameingia na wako tayari kwa ajili ya hiyo kazi. Kwako wewe kuna ishara gani ambayo Mungu ameithibitisha ukasema hiki ninachokifanya ni sahihi? Kitu gani kimekupa assurance ukasema siwezi kukiacha ninachokifanya kwa sababu Mungu yupo katika hiki ninachokifanya? Ngoja nikuonyeshe kwa nini Mungu alimthibitisha Yesu. Fungua Zaburi. Zaburi 2:7.
Zaburi 2 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, nitaihubiri amri, Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Imagine. Anamwambia, rudia tena.
Nitaihubiri amri, Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Angalia. Mungu anathibitisha, anamwambia leo nimekuzaa, wewe ndiye mwanangu, kwa sababu Roho ameshuka juu yake. Mungu mwenyewe anasema nimekuthibitisha leo hii kwamba leo nimekuzaa, kwamba leo mimi ni baba yako na wewe ni mwanangu. Kwa sababu walio wa Mungu wana roho wa nini? Wa Mungu. Manake Yesu alipojazwa ile Roho Mtakatifu aliposhuka juu yake, kuna mbingu ziliambiwa sasa huyu ndiye mwanangu. Kuna mbingu ikaambiwa leo hii kuna mtu amezaliwa katika ulimwengu wa roho. Leo hii kuna kitu kikubwa kimefanyika ndani yake. Roho Mtakatifu anapokuthibitisha kwenye kitu unachokifanya, sio tu unapata mbingu kufunguka, ila mbingu zinajua kuna kitu kipya kimeingia mbinguni. Malaika wanapewa assignment ya kulinda huyo mtoto. Roho Mtakatifu anapewa assignment ya kuhakikisha unakuwa kwenye kile unachokifanya. Roho Mtakatifu anapewa assignment ya kuhakikisha hiyo biashara inakuwa kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kwa sababu gani? Mungu amethibitisha mbinguni, amethibitisha kwa watu wote, amethibitisha kwa malaika, amethibitisha kwa maserafa, amethibitisha kwa wazee 24 kwamba leo hii kwa sababu malaika, kwa sababu Roho Mtakatifu amekuja juu yake, nimemzaa huyu mtoto leo. Hakuna mzazi anayezaa afu akamwachia mtoto apotee. Hakuna mzazi anayezaa mtoto afu akamwachia mtoto akue peke yake. Manake kuna ulinzi wa mzazi juu ya huyo mtoto. Mungu anapothibitisha na kufungua mbingu kwenye kile unachokifanya, kuna wingu la Roho Mtakatifu linakuwa juu yako. Kuna cover ya Roho Mtakatifu inakuwa juu yako.
Kuna usimamizi wa Roho Mtakatifu unakuwa juu yako. Ndio maana unaweza ukapita katika majaribu mbalimbali, unaweza ukapita katika shida mbalimbali, kwa sababu ya ile assurance ambayo Mungu alisema, leo hii ni mwanangu, hakuna kwako baya lolote linalokuja kukupata. Wakati wengine wanafunga biashara, wewe hufungi biashara kwa sababu ya ugumu. Wakati wengine wanakimbia eneo ambalo wewe upo, wewe huwezi kuhama kwa sababu wengine mazingira yanawatisha, kwa sababu una assurance ya Mungu kusema huyu ni mwanangu. Kabla mabaya hayajatokea, Mungu amekupa taarifa katika ndoto, katika maono. Mungu amekupa taarifa kupitia watumishi kwamba hiko kitu unachoenda kukifanya kina hasara, acha usifanye. Ni kwa sababu gani? Mbingu zimekuthibitisha. Mbingu zimekuthibitisha. Na mbingu zimekuthibitisha kwa sababu ulianza kuchukua hatua kufanya kile ambacho Mungu amekuitia ndani yako. Yesu alipochukua hatua ya kumtafuta Yohana, hakumwambia Yohana kinachoenda kutokea. Ila ile hatua ndani yake, ile imani ya kuchukua, akaenda sehemu ambapo Yohana yupo, akaenda akaingia ndani ya maji, kuna kitu kilifanyika. Mungu anamwambia Musa, nyosha fimbo yako. Kama unataka kufika Kanani, nyosha fimbo yako. Na kama unataka Farao asikufikie, nyosha fimbo yako kwenye hii bahari. Imagine Musa angekataa kunyosha ile fimbo, nini kingetokea? Leo hii tusingekuwa na historia ya wana Israeli, si ndio? Ingawa Mungu amesema, lakini kama Musa asingenyoosha akakubali, wangekufa pale pale, ingawa wana assurance ya Mungu. Kuna namna Mungu anatusubiria sehemu tufanye ili aweze kulithibitisha neno lake na sisi hatufanyi. Kuna namna Mungu anataka kukufanya kuwa mkubwa, lakini anataka uanze kufanya kwanza. Ukitoka kwenye hiko unachokifanya, ukianza kuchukua hatua kwenye hiko unachokifanya, mbingu zifunguke. Lakini kwa sababu wewe unataka kuona kwanza mbingu kabla hujaingia kwa Yohana, Mungu afanye hivyo. Hakuna kinachokwenda. Uliza watu wote waliofanikiwa, anakwambia wakati ninaanza sikujua kama nitafika hapa. Mfano mzuri ni watumishi. Uliza mtumishi yoyote, anakwambia nilianza na watu wawili, sikujua kama leo tutafika 20. Mfano halisi ni reality. Reality tulianza watu 13. Na tulianza nyumbani kwangu. Mimi na Sunbella ndo tunapika viazi. Siku ya kwanza tuliita marafiki zetu. Kwa hiyo nikamwambia una bei gani? Akaniambia mimi na shilingi 5,000 tu hapa. Na mimi nikamwambia nina 3,000. Tukijumlisha ni bei gani hizo? 8,000. Tukamwambia tunafanyaje? Tukaenda kwa mama yetu, mama yake Sunbella. Tukamwambia mama tukope basi hata nyama. Mama akasema asiwakopi na wapeni wanangu kama sadaka yangu. Akatupa, nakumbuka kitimoto kizuri. Msicheke jamani. Kuna siku picha zitakuwa displayed. Mtumishi akaenda kuchukua viazi, kwa tukamenya, tukawa tunamenya tunatengeza chips ili mama tuletee mboga, tuite marafiki zetu, tuanze nini? Kuambia kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya mtumishi Sunbella. Kwa tukawaita sebleni kwangu, kuna vikochi tu viwili hapo. Tukawaita, wakala, wakashiba, tukafurahi. Alafu mwishoni mtumishi akaleta hoja, jamani, kuna kitu ambacho Mungu amezungumza na mimi. Tuanzisheni huduma. Tukianzisha hii huduma, Mungu atatembea na sisi. Watu wote 13 wakakubali hapo hapo. Wakasema tuko pamoja, tuanze. Tulianza watu 13. Leo hii tunazungumzia branches ngapi? 3. Lakini kuna sehemu Mungu bado anatupeleka. Ni kwa sababu gani? Hatukuona tu Yohana, hatukuona tu maji, tuliyaona maji na tukaamua kuingia kwenye maji. Tulipoingia kwenye maji, mbingu ikafunguka tukiwa tumetoka kwenye maji. Watu wengi mbingu ziko tayari kufunguka, lakini kuchukua hatua ya kukanyaga maji tunaogopa. Kwa hiyo mwisho wa siku unasikia ndani yako kuna ushuhuda mwingi, unatetemeka. Unasikia ndani yako kwamba ukikaa hivi unaona picha kubwa, lakini hiyo picha haiwezi kutokea mpaka siku utakayochukua mguu wako na kuweza kuingia kwenye maji. Bwana anamwambia Yoshua, waambie makuhani wachukue sanduku la agano waende kwenye mto Yordan. Siku watakayoweka nyayo zao kwenye mto, maji ya Yordan yatasimama kama vichuguu, mtaweza kupita. Kama mnataka mfike Canaan, ni lazima nyayo za makuhani ziguse maji. Sasa assume makuhani wangegoma, assume Yoshua asingesikiliza ile neno, Wasingevuka kupita Kanani. Kanani kuna maziwa na asali wanayaona, lakini kwa sababu hajatii kufanya hawezi kufika Kanani, ingawa anaiona. Siku zote Mungu anaongea na wewe kwenye ndoto. Mungu anaongea nawe kwenye mazingira. Mungu anaongea nawe kupitia watumishi. Lakini kama hautachukua hatua, utabaki pale pale na utaona wengine wanafika Kanani na wewe umebaki Yordan. Utaona wengine wanafanikiwa sana, wanasogea sana, lakini wewe utaona umekaa pale pale. Utakuwa unaomba sana, tunafanya kila aina ya deliverance, kila aina ya maombi, hakuna pepo, hakuna chochote kinachotokea ndani yako. Bado utarudi, Mungu anakuonyesha ndoto ile ile, anakuambia rudi hapa, anza kufanyia kazi hiki kitu. Unasema kuna kitu gani kinaendelea? Mbona sina dhambi yoyote? Unaweza ukajitakasa mwaka mzima, hata mtu akija kugusa anasema usinichafue, lakini hakuna kitu kinachotokea. Ni kwa sababu gani? Mungu anataka uanze kuchukua hatua. Mungu hafanyi kama hujaanza kuchukua hatua, kwa sababu una assurance ya kwamba ninapoenda kwa Yohana ni mtu sahihi, ninayoenda kuyafuata yale maji ni maji sahihi. Anza kuchukua hatua, fuata yale maji. The moment unafuata maji, the moment maji yanakuja juu yako, mbingu inafunguka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mbele, kuna sehemu nataka tufike. Na sauti, mstari wa 11, ikatoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Angalia, mbingu ilipofunguka, sauti haikuja mbingu ilipofunguka. Yaani sauti haikuja baada tu ya mbingu kufunguka. Mungu alitaka kuhakikisha kwanza kuna roho wake anatangulia kabla ya sauti kuja. Unajua kwa sababu gani ilianza roho afu ikaja sauti? Usipokuwa na roho wa Mungu, kuna sauti nyingi sana zinatuzunguka. Na kwa sababu hauna roho wa Mungu, ni rahisi shetani naye kupitisha sauti yake. Kwa hiyo ni rahisi kuanza kufanyia kazi mawazo ya shetani ukidhani ni ya Mungu, kwa sababu wakati unaisikia sauti sio roho aliyetangulia ili aweze kukuongoza. Hiyo sauti sio ya kimungu, ilikuwa ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo Mungu kwa sababu ni mtoto wake, amemzaa, ni mtoto mchanga wake, alichokihakikisha kwanza nimtafutie msaidizi, nimtafutie mtu atakayekuwa anaweza, nimtafutie Roho Mtakatifu ambaye atakaa ndani yake, alafu kila sauti atakayokuwa anaisikia atakuwa na uwezo wa kutofautisha hii sauti ni ya Mungu ama ni ya shetani. Nikikwambia wengi wetu tunasikia sauti. Kinachotupa shida, sauti nyingi tunazozisikia tunashindwa kupambanua huyu ni Mungu au ni shetani. Unasikia kalime vitunguu, unalima vitunguu afu unapata hasara. Unajiuliza ni Mungu aliongea na mimi au ni shetani aliongea na mimi? Na sauti ya Mungu inakuja, inaweza kaja mara moja tu, lakini sauti ya shetani inakuja mara nyingi. Ukitaka kujua sauti ya shetani inakuja mara nyingi, wakati Yesu anajaribiwa, Mungu amemwambia tu hapa, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Mara moja tukaongea. Shetani ameongea zaidi ya mara tatu. Anamwambia kama kweli ni mwana wa Mungu, geuza jiwe kuwa mkate. Wakati ana njaa. Ingekuwa wewe, ungekula, usingebadilisha au ungebadilisha? Si ungesema Mungu ndo amenionea kwamba amenipa solution ndo hii. Na anakuja na majibu ambayo wewe unataka. Kama kweli umekaa muda mrefu hujaolewa, mfuate Kishimbo, atakuwa mume wako. Unakuja anambia Kishimbo, Mungu ameongea na mimi, wewe ndo mume wangu. Na umesikia nini? Umesikia nini? Nature sauti uliyoisikia umesikia wapi? Sauti ya Mungu Yesu alisikia Jordan, sauti ya shetani alisikia nyikani. Sauti ya Mungu umeisikia kwenye engo gani? Sauti ya pili inamjia, ukinisujudia nitakupa vyote hivi ambavyo unavyo. Mungu hakuongea kuhusu mali, Mungu hakuongea kuhusu chochote, alimthibitisha kwamba yeye ni mwanangu mpendwa. Muda mwingine unahitaji kusikia sauti nyingi, ila unahitaji kuthibitishiwa tu kwamba mimi ni Mungu wako na wewe ni mwanangu. Sauti ya Mungu ya uthibitisho namna hiyo, hata zije sauti 1000 utasimama kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu. Mbingu zimesikia na ardhi imesikia, mimi ni mwana wa Mungu.
Biblia yangu inaniambia sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Assurance anapewa kwa kusikia. Assurance inasikika kwa wote waliokuwa wanabatizwa na Yohana. Mpaka Yohana anasikia huyu ni mwanaye mpendwa, amependezwa na Mungu. Manake nini? Yesu anatoka akiwa ana uhakika kwamba sasa ninakwenda kuanza kazi ya Mungu. Sasa mambo yangu yote, huduma ninaweza kwenda kuanza sasa, kwa sababu nimepewa assurance na Mungu, mimi ni mwanaye. Nini kilitokea? Mstari wa 12. Nisomee.
Mstari wa 12, neno la Mungu linasema, mara Roho akamtoa aende nyikani.
Imagine. Mstari wa nyuma amepewa assurance, ye ni mtoto wa Mungu. Mstari wa nyuma anapata assurance akiwa Jordan. Mstari unaofuata inaposema mara, ni kitu cha kufumba na kufumbua. Anashangaa hayuko tena Jordan, yuko nyikani. Yesu anaangalia anasema no, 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 no. Mungu alisema mimi nitakuwa tajiri na nimepata utajiri, lakini mbona ghafla nimefilisika? Tunaposema Jordan ni sehemu ambapo kuna maji, ni sehemu ambapo kuna baraka zote, ni sehemu ambapo Mungu amejithibitisha. Na tunaposema nyikani, jangwani, ni sehemu kame, hakuna chochote. Yesu yule yule ambaye amethibitishwa na mbingu, Yesu yule yule ambaye amesikia sauti, leo hii anashangaa, mbona huduma sianzi? Mbona lile neno nililoambiwa mimi ni mwana wa Mungu, mbona Mungu ninavyomfahamu ni tajiri, mbona Mungu nayemfahamu ana nguvu, leo hii imekuwaje nimekuja nyikani? Na hili ndilo swali la Wakristo wengi. Ukimwambia mtu anakuambia nakumbuka, kila mtu ana historia. Anakuambia nakumbuka nilikuwa nina fedha nyingi, lakini mtumishi nimefilisika zote. Anakuambia nilikuwa na magari mengi, ila sasa hivi natembea kwa miguu. Anakuambia ndoa yangu ilikuwa nzuri kwa miaka 10 ya kwanza, baada hapo ndoa imeharibika. Kwa sababu gani? Alikuwa Jordan na sasa amepelekwa nyikani. Hayuko tena Yordani ambapo alikuwa anamsikia Mungu. Mbingu zimekaa kimya. Na nyikani Biblia inasema kulikuwa kuna wanyama wakali, alafu kuna shetani. Manake sio kila sehemu shetani anaruhusiwa kuwepo. Kuna mazingira ambayo shetani haruhusiwi kuwepo. Na kuna mazingira unachukuliwa ili uweze kupigwa vizuri, unaenda kuachiwa nyikani. Ngoja nikwambie, Kaini alipotaka kumuua Abel hakumuulia pale mbele. Alimwambia njoo huku uwandani, ndipo akamuulia. Ili Yesu ajaribiwe, kuna mazingira Yesu alitakiwa kuondolewa kwanza, kwa sababu katika hayo mazingira mbingu iko wazi, isingeweza kuruhusu. Kuna kanisa upo na unaona mambo yako yanasogea, kwa sababu katika hilo kanisa kuna mbingu imefunguliwa. Na unashangaa wengine wanalalamika kuhusu watoto wao, wewe watoto wako wanaenda vizuri. Wengine wanalalamika kuhusu afya, wewe afya yako inaenda vizuri. Ni kwa sababu gani? Katika hilo eneo ambalo ulipo kuna cover ya kimungu ambayo inahakikisha watoto wote walikuwepo pale anawalinda kama vifaranga. Na ili shetani akupige sawa sawa, ataleta kila sababu ya wewe kuondoka kwenye hilo eneo. Kila sababu uweze kutoka kwenye eneo. Nakumbuka kuna dada mmoja alikuwa anasema siji siku hizi kanisani. Akaulizwa kwa nini? Akasema kila nikija kanisani nadondoka, lakini nikienda kanisani kwetu sidondoki miezi 6. Kwa nini nikija kanisani kwenu ibada tu tukianza kusifu na kuabudu nadondoka? Hilo eneo lenu sio?
Imagine. Sasa kama usukumwi, nini kinakudondosha? Manake kuna chemchemu ya maji inafurika sehemu fulani na kuna sehemu nyingine chemchemu ya maji hakuna, kuna ukame. Na kwa sababu kuna ukame huwezi kufeel tofauti yoyote. Utashangaa uko kwenye ule ukame na unakauka na hujui kama unakauka. Biblia yangu inaniambia baada ya kusikia sauti, baada ya kuthibitishwa, amethibitishwa tu pap, mara anatolewa. Sababu tunayoyapitia ni kwa sababu Mungu alikuthibitisha wewe utakuwa kiongozi. Na kwa sababu ya ile sauti, mbingu ikasikia, ulimwengu wa roho ikasikia, ulimwengu wa roho unapambana na wewe, ile sauti uliyoisikia isiweze kufanya kazi ndani yako. Ukisoma, nisome tena.
Mstari wa 12 nasema, mara Roho akamtoa aende nyikani.
Unadhani alikuwa anapelekwa nyikani kwa sababu gani? Mbona hakupelekwa nyikani akiwa Nazareth? Mbona hakupelekwa nyikani akiwa Galilaya? Ni kitu gani kilichokuwa kinampeleka nyikani Yesu ambacho hapo nyuma hakikuweza kumpeleka? Kuna kitu ambacho kimefanyika katika ulimwengu wa roho. Na kwa sababu kimefanyika katika ulimwengu wa roho, shetani anasikia na roho anasikia. Ili tuweze kukiharibu kitu chake au tuweze kukithibitisha kitu chake, kuna sehemu lazima tumtoe, tumweke. Ili shetani aweze kupambana na kitu ambacho kiko ndani yako, ili shetani aweze kupambana na kitu ambacho Mungu amekiumbia ndani yako, anachokifanya na kubadilishia mazingira. Mimi nakwambia, siku ukiacha kukifanya kile ambacho Mungu ameongea ndani yako, hakuna majaribu ambayo unapitia. Sababu kubwa ambayo unapitia hayo unayoyapitia ni kwa sababu Mungu amekuthibitisha kwenye eneo sahihi, na shetani hataki kuona iko kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Anachokifanya, anakuchukua na anaanza kukitesa, sio kwa sababu yako, ila anatesa kitu ambacho Mungu amekithibitisha ndani yako. Na kwa sababu amesikia sauti, anapambana na sauti yako uliyoisikia ya kukuonyesha kwamba ulichokisikia sio sahihi. Ndio maana kuna muda mwingine ukipata kitu usiwe mwepesi wa kukiongea. Unapokiongea unakaribisha ulimwengu wa roho kati ya Mungu na shetani. Inategemea nguvu yako iko wapi. Kila upande una interest na iko kitu ulichokisikia. Hujawahi kuonaga ulikuwa una kitu kizuri lakini ulipomshirikisha rafiki yako ndo kikafa? Haikuonaga una jambo zuri, una boyfriend wako unakusudia kufunga naye ndoa, siku ulipoambia marafiki zako wakaanza kumwangalia kwa jicho tofauti na wanamuona anafaa. Kabla huja introduce kwa anasema huyu naye kafupi, keusi, kanene. Umeanza kuwa naye tu, umemnunulia shati, mafuta vikidogo, kapendeza kaka tu. Kila mmoja anaanza kufunguka macho na kuona kile ambacho wewe ulikiona. Ndio maana muda mwingine sio muda sahihi wa dada zangu na kaka zangu kushare vitu vyako na watu wengine wa jirani yako. Kwa sababu gani? Shetani kazi yake ni kuharibu na kufanya nini? Na kuua. Vitu vingi vimekufa kwetu kwa sababu tulifungua mdomo. Tulipofungua mdomo tukaita, nguvu zikaja. Yesu kwa sababu ya sauti, kwa sababu ya sauti aliyoisikia, Roho anamchukua, anamtupa nyikani. Hapo nyikani kuna shetani na nani? Na dubu na wanyama wakali. Shetani ili aweze kupiga kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yetu na kitu ambacho Mungu amekusudia ndani yetu, anachokifanya anatubadilishia kwanza location ya sisi kuweza kujua, ya kuweza kukaa. Akibadilisha location yetu katika ulimwengu wa roho, ni rahisi shetani kupiga kile ambacho tunapigiwa. Na kwa sababu hiyo unashangaa unafanya kitu kile kile lakini hakina matokeo.
Mara kwanza ulikuwa unafanya biashara ile ile inaleta faida. Sasa hivi unafanya biashara ile ile ambayo Mungu amekwambia, lakini haileti faida. Ukiona unapitia kwenye situation hiyo, usiwe na haraka, ila jua katika hii situation kuna mtu amesikia sauti na amealika wanyama wakali kuja kupambana na mimi. Yesu hakulalamika kwa nini nimepelekwa nyikani. Yesu alipambana na wanyama wakali akiwa nyikani. Muda mwingine tunashindwa kusogea, tunashindwa kuona breakthrough ambazo ziko kwenye maisha yetu kwa sababu sauti tuliyoisikia haikutoka kwa Mungu. Sauti iliyotuambia tufanye tunachokifanya haikutoka Yordan, ilitoka nyikani. Sauti tuliyoisikia inakuwa inapambana na uhalisia ambao Mungu ametuwekea ndani yetu. Wengine vita unavyopigana navyo sio vya kwako, ila baba yako au babu yako, babu wa babu yako aliambiwa katika familia yenu kuna kiongozi atazaliwa. Ile sauti ilipotoka kwamba kuna kiongozi atazaliwa, kila uzao unaokuja unapigwa. Kila uzao unaokuja, mtoto yoyote ambaye ni wa kiume hawezi kusonga mbele, atakuwa mvuta bangi, atakuwa mbaya. Ni kwa sababu gani? Kuna kiongozi, neno lilitoka na sauti inapigwa ili kisiweze kutokea kinachotakiwa kutokea. Mungu anamwambia Abraham, utakuwa baba wa nini? Wa mataifa. Baba wa mataifa. Afu angalia Abraham anazaa mtoto mmoja wa ahadi. Na huyo mtoto Mungu anataka kumchukua. Lakini ameambiwa ahadi ya nini? Utakuwa baba? Anaambiwa utakuwa baba wa mataifa, afu tumbo la mke wake linakuwa tasa. Imagine, vitu vingine havieleweki. Kile kipindi ambacho umeambiwa utakuwa kichwa na sio mkia, ndio unakuwa baada ya mkia yule wa chini yake. Ule unabii unapotoka kwamba utapata promotion, ndio siku ambayo unaenda kazini unapokea barua ya kushushwa cheo. Ni bora sauti isingetoka, usingeshushwa cheo. Ulipolisikia neno la Mungu na ukakuwa unawashahidi nalo, unaenda ofisini ndio unapewa barua. Hakuna siku nitasahau, nishatoaga hapa mfano. Hakuna siku ambayo nitasahau kama kipindi nafanya kazi kwenye shirika moja. Ninajua kabisa na nilikuwa ninafunga kipindi kwa ajili ya promotion. Kuna nafasi nilikuwa naiona na nimefunga kweli kweli, yani niko kwenye mfungo wa kureceive kitu ambacho ninakijua ndani yangu, hiki kitu ni cha kwangu. Siku ya sita katika mfungo wangu naitwa ofisini, napewa barua. Nimeshushwa vyeo kama sita kutoka pale nilipo. I'm telling you, nilienda kwa mtumishi nikamwambia, baba, naacha kazi. Kwa elimu niliyokuwa nayo na experience niliyokuwa nayo, naacha kazi. Sitaki tena kufanya kazi. Sipungukiwi chochote. Akanijibu akaniambia, usiache kazi. Mungu yuko kazini. Kinachopambanwa ndani yako ni ile sauti uliyokuwa unaisikia. Na kwa sababu ulimwengu wa roho umesikia sauti uliyokuwa unaisikia, inapambana na sauti ambayo umeisikia. Siku utakapotoka katika kazi, utatoka kwenye location ambayo Mungu alitaka kukupromote. Kwa hiyo hakutakuwa na promotion, hakutakuwa na chochote. Siku zote Mungu kuna sehemu anataka kutubariki. Mungu kuna sehemu anataka kufanya. Mungu kuna Yordani yetu anataka kuonekana. Lakini Mungu anapotaka kufanya, kwa sababu tumepelekwa nyikani, tunajua tutakaa nyikani maisha yote. Mungu anakuja pale Yordani anatuangalia, hatuoni. Tulitoka nyikani tukarudi Nazareti. Mungu anajua kabisa kuna wanyama wanapambana na sauti ambayo unaisikia, lakini Mungu anataka upambane hapo hapo. Baada ya muda mchache, nishatoaga ushuhuda hapa. The letter came with another position, with another promotion. Ni kwa sababu gani? Sikuacha kuisikia ile sauti. Niliamini ile sauti kwamba hata kama wanyama wanapambana na mimi, hata kama adui anapambana na mimi, bado Mungu malaika zake wananilinda. Daudi anasikia sauti, anamiminiwa na mafuta kwamba utakuwa mfalme, utakuwa mkubwa. The same sauti aliyoisikia hakuisikia tena. Alafu Sauli anaanza kumtafuta kumuua. Jana nabii mkubwa wa nchi anaitwa Samuel Amekuja na pembe ya mafuta, amemmiminia, amemwambia wewe ndo mfalme. Kesho Sauli anamtafuta kutaka kumuua. Na hajamtafuta mara moja, amemtafuta kila sehemu mpaka akampa mtoto wake awe mke wake ili ampate. Shetani hata acha kupigana na sisi kwa sababu anajua kitu ambacho Mungu ameweka ndani yetu ni kikubwa, na siku ikija kutokea utukufu utarudi kwa Mungu. Mwenye majaribu mengi, mwenye mapito mengi, ana kitu kikubwa ndani yake. Anayepigwa sana ndio atakayekuja kupona sana. Mungu anahakikisha hata kama wanakupiga kwa namna yote, lakini sauti yake bado inapiga kelele ndani yako. Wewe ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Wewe ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Wewe ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Unasema mbona afya yangu inapigwa? Alafu ile sauti inakuja inakwambia wewe ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Unashangaa biashara inapigwa, huoni pa kwenda. Alafu ile sauti bado inakuja inakwambia wewe ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Muda mwingine inatakiwa tuiamini ile sauti tunayoisikia. Hata kama tutasikia sauti zingine, lakini tuamini sauti ya Mungu inafanya kazi ndani yetu. Ayubu anapigwa, anatoka na majipu. Mke wake anamwambia mkufuru Mungu ili ufe. Marafiki zake wanakuja, wanaleta mawazo mengi, afu bado anasema kuna sauti bado naiamini. Mungu hajaniacha. Mungu wangu hajaniacha. Mungu wangu hajaniacha. Wapendwa, tunapitia tunayoyapitia ni kwa sababu tulifanya shauri ya kumfuata Mungu. Shetani anataka kuprove kwetu kwamba Mungu tuliyemfuata hawezi kutusaidia. Kuna mama mmoja siku aliyotangaza anaanza kufunga kuhusu familia ya mume wake waweze kuokoka, waachane na miungu. Siku aliyotangaza hiyo vita, alipigwa na kisukari kitandani ya kutoka. Siku aliyotangaza. Mwingine mzee mmoja tunaye pale, siku aliyosema naenda kuchoma vitu ambavyo babu yangu aliniachia nyumbani kwa sababu mimi na ukuhani ndani yangu. Siku aliyochoma mtoto wake alikuwa chizi. Mali zake zote zikapotea. Ni kwa sababu gani? Wanataka kuprove ulichokisikia sio sahihi. Kuna sauti inakuja inatupa option. Kuna jiwe unaweza kuligeuza kuwa mkate. Kuna sauti zinakuja zinatuambia umeenda, umri umekwenda sana, zaa na mtu, zaa na mume wa mtu, ili usije ukapata kansa, ili mirija isije kaziba, hautapata mtoto hata ukija kuolewa. Kuna sauti tunazisikia kutoka nyikani zinatuambia nisujudie, nitakupa kila kitu. Ukiangalia unaona kabisa kuna kila opportunity ya kuchukua na kuiba, kwa sababu mambo yamebana. Sauti inakwambia chukua kidogo tu, chukua kidogo. Kwani ukichukua kidogo kutakufa? Haufi. Mbona wenzako wameendelea? Na ukichukua unaona kuna matokeo yanatoka, lakini Mungu anakuambia hiyo sauti uliyosikia nyikani sio sauti yangu. Kuna sauti ulisikia ukiwa Yordani, sio sauti uliyosikia ukiwa nyikani. Sauti ya shetani inatupa majibu, inatuambia kuna mkate, inatuambia kuna mali. Sauti ya Mungu haitupi matokeo, inatupa assurance. Sauti ya Mungu, wewe ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Sauti ya shetani, kuna mkate. Sauti ya shetani, kuna mali. Sauti ya shetani, nisujudie. Kirahisi tu. Sauti ya shetani, jitupe, malaika watakudaka. Sauti ya Mungu haiji na majibu mepesi, inakuja na majibu magumu. Wewe ni mwanangu mpendwa. Unajua maana ya mwanangu? Mwanangu, wewe ni mrithi, hivi nilivyo navyo mimi ni vya kwako. Hata kama unapitia kwenye shida sasa hivi, lakini kama nilivyo baba yako ndivyo nawe mwanangu ulivyo. Haiji na majibu mepesi, ila inakuashua wewe ni mtoto wake. Wengi kuna sehemu tumepita na tumestaki, sio kwa sababu hatumpendi Mungu, kwa sababu kuna sauti zilikuja ambazo sio za Mungu. Na zilipokuja hizi sauti zikatutoa kwenye location ya Mungu, zikatupeleka sehemu nyingine. Mstari wa mwisho unasema, akawako huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na shetani, naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu, na malaika walikuwa wakimhudumia huko nyikani. Mwandishi anasema Akawako jangwani siku 40. Akawako jangwani siku 40. Ingawa aliondolewa kwenye location sahihi, akapelekwa location ambayo sio sahihi, lakini kulikuwa kuna time limit. Kulikuwa kuna time limit. Mungu hakuruhusu Yesu ajaribiwe siku zote. Shetani hakuweza kumjaribu Yesu siku zote. Kuna muda ulifika alishindwa kuendelea kutoa sauti anayoitoa. Ukiweza kung'ang'ania kile kitu cha kimungu, kuna muda shetani anafika hawezi kukamata tena. Ukiweza kuhold ile sauti ya Mungu, kuna muda inafika nguvu za giza haziwezi kuhimili tena. Kuna siku 40 za mtu ambazo anatakiwa atoke kwenye njaa. Kuna siku 40 za mtu ambapo anatakiwa atoke kwenye mtego wa ndoa. Kuna siku 40 za mtu anatakiwa atoke kwenye hiyo shida ambayo imekuwa ikifuatilia uzao wao. Kuna siku 40 za mtu zinatakiwa ziondoke kwa sababu muda wa kuexpire umefika. Na Mungu akikuangalia anasema sehemu ulipo sio sehemu yako. Nyikani sio sehemu yako. Kuna sehemu ambayo nimekuandalia wewe uweze kupata raha, lakini sio nyikani. Kuna vita ambayo unapitia, ukiangalia chanzo cha hizo vita sio wewe, ila kuna sauti ilisikika mwanzoni. Shetani anapigana na uzao wako kwa sababu sauti ilisema kuna mkuu anaenda kuzaliwa kwenye familia. Shetani anapigana na wewe kwa sababu ilisikia kuna mkuu anaenda kuzaliwa kwenye hii biashara. Sauti inajua kwamba katika hii familia kuna kitu kikubwa kinaenda kuzaliwa. Na kwa sababu ya hiyo sauti shetani anapigana. Ila Mungu jioni ya leo yupo. Kama Yesu kwa siku 40 aliweza kutoka nyikani, kuna siku 40 zako zimetimia. Nguvu za giza haziwezi kukushikilia tena kwa sababu kuna kitu unakijua ambacho wao hawakijui. Kadiri tunavyoita Roho Mtakatifu na moto ndani yetu, kuna kitu kinajengeka ndani yetu. Hiko kitu kinachojengeka ndani yetu kinatupa assurance ya kuweza kutoka nyikani. Kuna nyika ambayo imetuzunguka, kuna miiba ambayo imetuzunguka, lakini Kristo yupo kututoa katika hiyo miiba. Kama Daudi ilifika muda akaweza kumwangusha Goliati. Kama Daudi akiwa mdogo akaweza kumwangusha mtu mkubwa, ni kwa sababu ya kitu ambacho Mungu aliweka ndani yake. Kuna magoliati wanaanguka kwa sababu ya kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Haijalishi ni uchumi umepigwa kiasi gani, huyo Goliath aliyesimama, kuna Daudi ndani yako anatakiwa amwangushe. Haijalishi Sauli ni mkubwa kiasi gani na ana experience kiasi gani, lakini kwa sababu kuna Daudi ndani yako, lazima Daudi amwangushe Sauli. Kuna muda unafika shetani akamshindwa Yesu. Alafu shetani, Biblia inasema akaenda zake. Kuna muda hatuzikimbii nguvu za giza, ila nguvu za giza zinatakiwa kila zikija kwako zione nguvu ya Mungu ndani yako, alafu zikuache ziende zake. Kuna situation ambayo unafika, magonjwa yanatakiwa yakija kwako, yakiona nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yako, yanakuja alafu yanakuacha yanaenda zake. Kuna mwanzo mpya ambao Mungu anataka kuanza kwako. Kuna siku 40 ambazo zimeshafika kwako. Kuna siku 40 ambazo unatakiwa uzikumbuke uanze huduma yako. Kuna siku 40 ambazo umehangaika inatakiwa zifungwe, afu Mungu aachilie nguvu yake ndani yako. Simama kwa miguu yako. Praise team. Utaimba hatua nyingine, hatua nyingine.
Zaidi. Mwokozi, nipe hatua moja zaidi, hatua, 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 hatua moja zaidi, Mwokozi, Mwokozi, nipe hatua moja, moja zaidi, Mwokozi, Mwokozi, nipe hatua moja zaidi, moja zaidi, Mwokozi Yesu, Mwokozi, nipe hatua moja, moja zaidi, Mwokozi Yesu, Mwokozi, nipe, nipe hatua moja zaidi, moja zaidi.
Kwa hizi dakika ambazo zimebakia, nenda kamwambie Mungu, Baba, niongoze hatua nyingine moja zaidi, nikajue sababu ya hiki ambacho ninakipitia. Nenda kanifunulie ni sawasawa na mapenzi yako ama ni shetani ananisababisha nipitie ninapopitia. Je, ninasababishwa kupitia kwa sababu umenitoa wewe na kutaka kujaribu kuona kile kitu kilicho ndani yangu, ama shetani anataka kuua kile kitu ambacho kiko ndani yangu? Twende tukamsihi Bwana, mwambie Bwana, ninahitaji hatua nyingine. Baba, ninahitaji kufahamu kila sababu ambayo iko nyuma ya hii ninayokipitia, kila sababu iliyokaa. Kwa nini afya yangu inapigwa? Kwa nini afya yangu inadhorota? Kwa nini uchumi wangu unakufa? Kwa nini ninapata ninachokipata? Je, kuna nguvu ya giza? Je, kuna nguvu ya giza iliyokaa? Kama ni mizimu ya kwetu, Baba, ikawekwa wazi. Kama ni mizimu ya kwetu, isipate nafasi. Kile ninachokipitia, afya yangu, kazi yangu ile ninayoifanya, kwa nini sisogei? Kwa nini sioni matunda ya mikono yangu? Kwa nini sioni baraka ya mikono yangu? Chochote kilichokaa ndani yangu, hii sababu ambayo imesababisha nikae nilipokaa, Baba ukaniweke huru, Baba ukafungue, Baba ukanionyeshe, Baba ukanisababishie nitoke. Kusiwepo na nguvu yoyote ya giza, kusiwepo na nguvu yoyote ya giza inayonizuia, kusiwepo na chochote ambacho kinanishikilia nisiweze kusogea. Kwa mkono wako, kwa mkono wako ukaniondoe, kwa mkono wako ukaniondoe, kwa mkono wako ukanifanikishe. Kama ni ndoa, hapa nilipokaa nitoke, hapa nilipokaa nisikae kwa muda mrefu, nisikae kwa muda mrefu kwenye eneo ambalo nipo, nisikae kwa muda mrefu kwenye eneo ambalo nipo, nisikae kwa muda mrefu. Zile 40 za Yesu zikatoke kwenye maisha yangu, zile 40 za Yesu kukaa nyikani, nisikae kwa muda mrefu, zikafike. Zile 40 zangu zikafike, zile 40 zangu zikafike, zile 40 zangu zikaniondoe, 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 zikaniondoe kwenye changamoto ambayo napitia, kwenye changamoto ambayo napitia, kwenye changamoto ambayo napitia, kwenye changamoto nayopitia. Chochote ambacho kimekaa muda mrefu, chochote ambacho kimenishikilia, kiwe mwisho, kiwe mwisho. Paza sauti yako, paza sauti yako kwa muda uliobakia.
Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu ile changamoto unayopitia, ile changamoto unayopitia, ile changamoto unayopitia, ile changamoto unayopitia, tutakapokuja Jumatano ijayo, Baba akakufungue, Baba akakuweke huru, Baba akakuweke huru. Mwambie Baba, asante kwa sababu ya neno lako, asante kwa sababu ya ufunuo wako, asante kwa sababu nimejua wanapambana na sauti niliyoisikia, wanapambana na kusudi nililolisikia, wanapambana na ile adhima ulioniwekea, wanapambana na ule ukuu ulioniwekea. Wamenipa magonjwa kwa sababu wanajua nisifike mbali, wameninyima kazi kwa sababu wanajua nitajenga ufalme wako, wamenizuia nisiweze kusoma kwa sababu wanajua nahitaji kuwa kiongozi. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu kile kitu unachotaka kitokee, kile kitu ambacho unataka Baba akakutoa kwenye hiyo shida, Baba akakutoe kwenye hiyo shida, Baba akakuondoe kwenye hiyo shida. Ile changamoto iliyokaa, ile changamoto iliyokaa, ile changamoto iliyokaa, ile changamoto iliyokaa, ikuachie iondoke, ikuachie iondoke, ikuachie iondoke. Hiyo changamoto iliyokaa kwa muda mrefu isiweze kukaa, isiweze kukaa, isiweze kukaa, isiweze kukaa, isiweze kukaa, ikuachie, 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 ikuachie. Mwisho uweko, mwisho uweko. Ifike muda uweke full stop, useme kwenye hii changamoto sitapita tena, kwenye hii changamoto sitapita tena, kwa sababu nimejua wanapambana na ukuu uliopo ndani yangu, nimejua wanapambana na kusudi lililoko ndani yangu. Sitaacha kumtumikia Mungu, sitaacha kutangaza sifa zake, kwa sababu Mungu ana kusudi na mimi. Mungu ana kusudi na mimi. Yes. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu nimejua, kwa sababu nimetambua ya kwamba ninayoyapitia kuna sababu nyuma yake. Ninayoyapitia kuna sababu nyuma yake. Roho Mtakatifu, kila nguvu ya giza inayonihamisha kutoka eneo langu na kunipeleka eneo lingine, Baba, siku ya Jumatano kisiwepo chochote, wasiwepo wanyama wakali, wasiwepo mapepo, isiwepo nguvu ya giza yoyote itakayoweza kunizuia nisiweze kuvuka, ila Roho Mtakatifu unayejifunua kama moto ulao ukanitoe kwenye hiyo changamoto. Ninajikabidhi kuanzia siku ya leo, ukaseme na mimi katika ndoto, ukaseme na mimi katika maono, ukaseme na mimi kupitia watu, ukaseme na mimi kupitia watumishi wako, nikajue kila sababu inayonikwamisha mpenyo wangu usiweze kutokea katika jina la Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi.